Shalom, shalom, shalom mpendwa, natumai uko sawa. Natumai Mungu amekuhifadhi, amekulinda, amekuwa nawe hadi wakati huu. Natumai pia huu buheri wa afya na yote yanakuendea shwari. Leo nimeumia sana moyo. Moyo wangu imesononeka sana kuona mili ambazo zimetapakaa, kuona majeraha, watu ambao walijeruhiwa kutokana na ile maandamano ya jana. Nimeumia sana kuona vijana, kuona wanarika, kuona akina dada, wamama ambao wengine sasa ni wajane, ambao wengine sasa wamepoteza watoto. Kuna watoto ambao sasa ni yatima. Imeuma sana moyo wangu. Ndio maana nikaona leo wacha nitoe somo ambaye inaweza kutupa mwelekeo. Ningependa nikufahamishe kwamba Mungu anapendezwa tukiwa wenye hekima. Mungu anafurahishwa sana tukiwa watu wa busara, watu ambao wanafanya uamuzi mwafaka. Mungu anapendezwa sana na anataka tukue watu wa hekima. Ujue mipaka yako, ujue mahali ambapo haustahili, maana hicho ndicho hekima. Hawezi kusema mi niko na hekima, vile unakwepa pengine kushikwa kila mara. Hiyo we ni mtu ambaye si mtu wa hekima. Hawezi kujivunia mi niko na hekima, maana najua kukwepa kila siku. Hiyo sio hekima. Leo nataka tuangalie mtu ambaye ni mtu wa hekima ni mtu wa aina gani? Yule mtu ambaye tunamtambua kama mwenye hekima ni mtu aina gani? Unajua zile miaka za zama tulikuwa tunaona watu wa mvi, unasema ule mtu ni wa hekima, lakini siku hizi wale watu wa mvi wengine wanatuangusha kwa ile hekima yao imebadilisha kuwa ujinga. Unajua kuna vile hekima inaweza kugeuka kuwa ujinga. Kuna yule mtu ambaye Daudi alimuombea hekima yake ikuwe upumbavu. Kwa hivyo kuna mtu unaweza kuona ni mvi, lakini tabia yake ni ya upumbavu. Unapata pengine ako na mahusiano na watoto wa shule, pale hakuna hekima. Au unapata mtu anaongea maneno machafu, unajiuliza hekima iko pale, iko wapi? Tuangalie vile maandiko yanavyotuambia yule mtu wa hekima. Kitabu cha Methali, maana tukiongelea hekima lazima tuegemee kitabu ambacho madhumuni yake iliandikwa ili tupate hekima. Tukisoma kitabu cha Methali 27, mlango huu wa 27 mstari ule wa 11 na 12. Maandiko inasema, huwe na hekima mwanangu, upate kunifurahisha moyo, nami sitakosa la kumjibu. Kwa hivyo Mungu anaonyesha matamanio yake. Mungu anapenda watu wakiishi kwa hekima. Mungu anataka watu wakidhihirisha hekima. Ndio maana Biblia inasema, mwanangu, uwe na hekima mwanangu, upate kunifurahisha moyo. Kuna wazazi wako na majonzi, maana kuna mtoto akuonyesha hekima, kuna mme ako na majonzi, kuna kizazi kimeumia, kuna jamii kimeumia, kuna kampuni imeumia, maana kuna mtu akuonyesha hekima. Huwe na hekima mwanangu, upate kufurahisha moyoni. Kwa hivyo yule mtu wa hekima anakuwa mtu ambaye anapeana furaha, lakini ukiwa mpumbavu unaleta huzuni. Maana sasa watu wanakutafuta katika makafani, watu wanakutafuta katika zile vituo vya polisi. Maana hekima inaleta furaha, lakini upumbavu inaleta majonzi. Maana sasa watu wanagharamika, watakutibu vipi? Watu wanagharamika, watatoa pesa wapi? Watu wanagharamika, watatoa majeneza wapi? Wanagharamika sasa.
Kwa hivyo inakuwa ni huzuni, maana kuna mtu alipungukiwa na hekima. Twende pale tuangalie 12 nasema vipi. Mwenye busara huona hatari akajificha, lakini mjinga hujitokeza mbele akaumia. Kwa hivyo mwenye hekima anaona tatizo naye anakwepa. Mwenye busara huona hatari akajificha. Wakati unaona hatari unajificha, lakini mtu ambaye ni mpumbavu, lakini mjinga hujitokeza mbele akaumia. Tafsiri zingine zinasema anajitokeza kwa hatari, anaumia na anajutia. Kwa hivyo ule mtu mjinga anaenda pale maandamano, anajua mahala ambapo hapa risasi inaweza kutokea, anaangalia hapa makao ya bunge, anajua hapa ni hatari. Lakini mtu mpumbavu anajisongesha pale, anaenda pale mbele ya polisi. Hata si tulikuwa kwa maandamano, lakini unaangalia mahali ambapo uko, unaangalia usalama wako, unaangalia mahali ambapo maisha yako yamo hatarini, unajua street ya kwenda. Hauwezi kuwa tu kila mahali. Kuna zile mahali ambapo kunaheshimika na kuna pia vikundi ambavyo vinaheshimika. Ndio maana unapata wale watu mashuhuri, hakuna mtu amejeruhiwa, maana wako na hekima, wanajua mahali hatari. Lakini mtu mpumbavu anaenda pale makao pale katika bunge pale, na pale anajua ni risasi itatembea, ndio inakuwa ni upumbavu. Mtu wa hekima anatazama, anaangalia hali, anatathmini hali, mazingira vile ilivyo, ndio anajitokeza. Nimekueleza tulikuwa pale, lakini unaangalia mahali ambapo uko. Maana nilikufunza kwamba kutetea haki iko kwa Biblia. Mungu anataka tuongelee haki. Kwa hivyo lazima tuende pale tulilie haki, lakini lazima ukuwe na hekima ili usikuwe mtu ambaye anajeuriwa. Watu wanalia sana, maana walienda mahali ambapo istahili. Kuna watu sasa watatafutwa. Kuna watu walienda pale wakafanya uharibifu, watatafutwa. Kuna watu walibeba zile vifaa vya bunge, watatafutwa kwa ajili ya kukosa kukuwa na utovu wa nidhamu. Huwe na hekima mwanangu, upate kunifurahisha moyoni. Wakati unafurahisha mzazi, siku zako zinakuwa nyingi. Lakini ukiwa mtu ambaye unapea wazazi wako shida, maisha yako yamo hatarini. Mwenye busara huona hatari, anajificha. Najua sasa umejua kichwa cha somo changu. Nataka ujue, epuka mawi. Epuka mawi. Hiyo ndio kichwa rahisi sana. Mawi kisawe chake ni mambo kama shida, msiba, dhiki, mambo kama taabu, mambo kama shida. Kwa hivyo nikikwambia epuka mawi, maana Waswahili wanasema epuka mawi na mawi ikuepuke. Epuka shida na shida ikuepuke. Wewe unaenda pale, unajua makao ya bunge pale sasa ni hatari, unajitokeza pale, unaenda unajisongesha kwa shida, unaenda pale hatarini. Lazima ukuwe na hekima. Watu sawa wanaumia. Hekima, Biblia inatambua kuna njia mbili. Kuna njia ya uzima na kuna njia ya mauti. Kuna njia mbili. Lakini mtu wa hekima anatambua njia ya uzima, njia ambaye maisha yako hayamo hatarini. Lakini mtu mpumbavu anaenda pale mahali njia ni telezi, mahali njia ni hatari, mahali njia inaweza kugharamia maisha yako. Hekima ni kuchagua. Mungu anakupa hiari ya kufanya uamuzi, uamue uzima ama uamue mauti. Na hizo zote ziko na njia, ziko na njia.
Unajifanyia uamuzi, ujipeleke katika makao ya bunge ama uende pale kando, mahali ambapo utapitisha ujumbe wako bila kuhatarisha maisha yako. Tukisoma kitabu cha Methali tu bado 16, Methali 16 26, twende 16, zote nasema mambo sawa. 16:26, mtu muovu hekima 15, Methali 16 mstari wa 25, mtu aweza kuona njia yake kuwa sawa, lakini mwishowe umuongoza kwenye kifo. Kwa hivyo wakati unatoka nyumbani unaona hii njia iko sawa, lakini njia inakuelekeza kwa kifo. Wakati unatoka kwako unapitia njia ambayo unahakikisha utarejea nyumbani salama, lakini mtu mpumbavu anaenda pale, anaandika pale nyuma ya mgongo yake kwamba mimi nisiporudi ujue nilijaribu. Mama shukuru, nimepigania watu. Unapigania nani wakati watoto wako watakosa karo? Unafurahia wapi wakati watu wako wataumia? Maana wewe umefuata njia ya mauti. Biblia inasema wazi, kuna njia huongoza watu kwa kifo. Wale ambao wako katika makafani ni njia walichagua, ni njia walichagua. Wanaona pale, wanaambiwa usipite hapa, lakini wanasema lazima tupite. Ndio maana iko na majonzi sasa, ndio maana kuna kilio duniani, maana ile tukio la Kenya limeangaziwa kote. Watu, marafiki zako watakuomboleza siku moja, siku mbili, maisha isonge mbele, lakini familia yako itasalia kwa mateso, familia yako itasalia kama kwa upungufu, hususan kama wewe ndio ulikuwa mtu ambaye anakimu mahitaji yao. Wapendwa, twende pale pia 15 24 inasema mambo sawia. Inasema njia mwenye hekima huelekea juu kwa uhai, ili aepe kuingia chini kuzimu. Kwa hivyo njia ni mbili, kuna njia ya uzima na kuna njia ambayo inakuelekeza kwa mauti. Kuna njia utachagua urejee kwa jeneza. Kuna njia utachagua urejee kama we ni kiwete. Kuna njia utachagua urejee kwako kama wewe hausikii ama utembei ama kuna tatizo lako mahali. Utarudi bila jicho, utarudi na majeraha, maana umechagua njia ya mauti. Mbona usijiulize viongozi walikuwa wapi? Utapata sasa kilio kiko katika hizi mitaa za mabanda, iko kwa watu wa chini. Wale matajiri wanakula minofu wakitazama yale yalitokea. Chagua njia ambayo inaenda juu kwa uzima, si njia ambayo inakuelekeza chini kwa mauti. Uamuzi ni wako leo. Najua kuna wengine wanapanga gumzo kila mahali, ni ajua watu wanasema leta tena tukuwe na fursa ingine ya maandamano, lakini tazama kwa makini kabla utoke kwako, angalia kwa umakini, hatari iko wapi? Wapi ndio ulinzi iko kali? Uchague urudi salama. Maandamano si mbaya, lakini lazima uangalie njia ya uzima. Hiyo ndio hekima. Lakini ukiwa mtu mpumbavu, unaenda pale wameinua risasi, pale ndio unaenda. Unajua pale walinzi pale wanabeba risasi, pale ndio unaenda, alafu baadaye unakuwa maiti. Lazima ukuwe mtu ambaye ako na hekima, wapendwa. Lazima tukue na hekima.
Lazima tukue na hekima. Kuna somo ambaye imeniguza sana. Biblia inasema usikuwe mtu wa haraka haraka, usiongozwe na hisia. Hata polisi, usikuwe mtu ambaye anaongozwa na hisia haraka kwa haraka. Usikuwe mtu ambaye unaongozwa na hisia, unakosa ile fikra. Unakuwa mtu ambaye anafanya vitu kwa haraka haraka bila hekima. Kuwa na utulivu, tathmini mambo, angalia kwanza, hapa mahali naenda, ninajua mahali pa kukwepa, najua exit, najua mahali pa kutorokea, najua hii mitaa vizuri. Wewe unaenda pale, hujawahi kukanyaga makao ya bunge, unajipeleka pale, unakula risasi. Biblia inasema tuliza boli. Biblia inasema ukuwe mtu ambaye sio wa kuharakisha. Methali 19:2, haifai mtu kuwa bila akili. Kwa hivyo kuna watu wanaishi kama wanasema ile mdudu ambaye inaitwa mende. Unajua mende inaweza kukaa bila kichwa kwa wiki mzima. Kwa hivyo kuna watu maisha yao ni kama hawana akili, ni kama hawana akili. Ndio Biblia yatuambia haifai mtu kuwa bila akili, lazima ukuwe na akili. Tofauti ya binadamu na mnyama ni uwezo ya kutumia akili. Kwa hivyo lazima ukuwe na akili, ujue vile una. Kuna watu hata vile wanatusi wanasiasa moja kwa moja, mpaka ule mwanasiasa anakutafuta na kupata, maana una akili. Akili inahitajika. Kizazi chetu kinakosa akili. Biblia yatuambia haifai mtu kuwa bila akili, mwenda haraka haraka hujikua. Kwa hivyo ule mtu ambaye anaenda haraka haraka atajikua. Pole pole ndio mwendo, haraka haraka haina faida. Hiyo ndio msemo ambao tulijifunza. Kwa hivyo wewe pale uko na haraka haraka, unaona ile mtaa wameinuka, unasema pia wacha nikawakilishe Embakasi. Haraka haraka unasema oh, Dandora lazima iwakilishwe, lazima watu wajue, si Kibra peke yake wanaweza kufuruga. Haraka haraka. Biblia inatukanya tusiwe watu wa haraka haraka. Utajikua kijana, utajikua binti. Lazima ukuwe mtu ambaye anaongozwa na utulivu. Kuna mahali ambapo watu wanakimbilia bila kuwa na mawazo. Naongelea kuhusu kutafuta mali. Watu wanatafuta mali kwa mbinu na njia ambayo ni tatanishi. Hata ukiangalia hao viongozi wetu, mambo mengi ambayo yanaendelea pale ni kwa ajili ya wapate mapato. Watu wanafanya uganga, watu wanafanya uovu ili wapate pesa bila kufikiria. Hawajui njia ambayo wanaelekea. Kuna watu wanatoa sadaka, wanatoa wenzao kama kafara ili wapate mali. Unapata mtu anatoa familia yake ndiye apate pesa. Mtu anaenda pale anachukua irizi. Mtu anaenda kwa makabiliano ili apate pesa. Kuna wakati huu watu wanajiingiza kwa ushoga hiyo ili wapate mapato, maana wanajua pale kuna pesa nyingi ambayo imewekwa kueneza hiyo uovu katika bara la Afrika. Lakini nataka nikuambie msimamo wa Biblia, ile pesa unapata haraka haraka itatoweka. Ndio maana unapata mwanasiasa alikuwa tajika, alikuwa mashuhuri, alafu pale alikuwa anaendesha magari, alafu mwisho wake anafilisika. Maana ile mali umepata haraka, hata kama unapitisha mswada ya kupora wananchi, hata kama unafikiria mbinu ya kupata pesa haraka ili upeleke vikosi katika mataifa ambaye imeshinda mataifa ambaye imezoea uzoefu ya vita, unapeleka vijana wenyewe, maana unajua pale iko mapato. Unauza damu, unauza viini, unauza vitu, watu wanauza mpaka zile sperms wapate pesa. Wacha nikuambie mpendwa, ile pesa unapata haraka itatoweka pia haraka.
Wahenga wanasema easy come easy go. Kwa hivyo wakati ambapo unaiba pesa, we ni kiongozi, unaiba pesa, ununue magari ya kifahari, ukuwe na majengo mengi, ufungue vilabu vikubwa, ufanye vile unataka, ununue mandege. Nataka nikuambie, kama unapata pesa kwa njia rahisi, itatoweka. Unauza mwili wako ndio upate pesa, itatoweka. Unafanya uovu ndio upate pesa, itatoweka. Tumeona viongozi wanahesabu vitita vya pesa, wanahesabu na watu wanalala njaa, na hiyo ni pesa ya raia. Unajua, wanatembea wanavaa saa ya mamilioni, wanavaa mishipi ya milioni, wanavaa viatu vya milioni. Unajiuliza watu, hata wale wazungu wenye wanatengeneza wanajua ni watu wachache wateja wao, lakini kajamaa hapa Kenya, maana ni mbunge, maana ni seneti, maana ni waziri, maana yeye ni gavana, anaona hapa, wacha niende ile, si pesa yao. Tunajua wengine hata wanachukua pesa wanaweka katika benki za nje, si pesa yao, ni pesa ya watu, ni pesa ya umma. Hiyo pesa ambayo sasa unaficha, hiyo pesa ambayo unakula, hiyo pesa ambayo unafanya mtoto wenyewe anakosa kwenda shule, anakosa mambo muhimu, ile usalama inafaa ugharamikie masomo yao, ile pesa umekula. Kuna watu wanasoma, inauma sana. Kuna watu nimeona wanasoma kwa hema, wanasoma kwa zile majengo ambayo imejengwa na miti, wengine wanasoma chini ya mawe, na kuna mtu ambaye pesa yao amenunua nao ndege, amenunua nao gari ya kifahari. Nataka nikujuze, hiyo pesa ya haraka haraka itatoweka. Iko katika maandiko Zaburi 13:11. Zaburi 13:11. Mali ya haraka haraka hutoweka, lakini ukusanyaye kidogo kidogo ataiongezea. Kwa hivyo Mungu anaongezea ile mali ambayo inakusanywa kidogo kidogo, ile jitihada yako Mungu anaibariki, lakini mali ya haraka haraka itatoweka. Itatoweka kwa njia ya uwizi, utaibiwa, utalagaiwa, kwa njia ya magonjwa, kwa njia tofauti tofauti, lakini ile mali itatoweka. Ndio maana unapata watu walikuwa wanaishi katika mitaa tajika, lakini vizazi vyao vinaishi ghetto, maana ni ile mali imetoweka. Unapata watu alikuwa na pesa, lakini kizazi chake ni maskini. Wameuza mali zote, wameuza shule za kifahari, wameuza zile mabiashara zao, maana wale watu walipata mali ya haraka haraka.
Nĩ ngatho
Bidhaa unauza dhahabu gushi, unauza vitu, unafanya vitu, ulaghai, mali haraka haraka utoweka. Mpendwa, kuna mali ambapo watu wanakosa kuepuka shida.
Macharia.
Nataka kuongelea mahusiano, lazima niongelee mahusiano. Wakati usherati inashabikiwa, vile mtu ako na mahusiano na wapenzi wengi anasherekewa.
Arĩa megũteithania na maabithaa
Ukiangalia taifa kama Afrika Kusini, wameruhusu wanawake wakuwe na wanaume wawili. Taifa la Kenya hiyo ni ilani.
A mbirarũ rĩu megũkorwo
Taifa ya Afrika Kusini, mwanamke akiona mwanaume mzuri anakubali aolewe na huyu, aolewe na huyu, lakini hapa Kenya imekataliwa. Lakini kuna wale ambao wameoana kwa njia ambayo ni ya kisiri. Unapata huyu ni mke wa huyu, lakini wako na mahusiano, wanafanya mapenzi kuliko hata na vile anafanya na bwanake. Kwa hivyo inakaa ni kama huyu ndiye amemuoa. Wanakula uroda kila mahali, usherati. Hata juzi kuna ule kasisi alipatikana kwa nyumba ya mwanajeshi akila uroda, na mwanajeshi akamuua kinyama. Maana huyu mtu ajui kwa nyumba ya mke ambaye si yako ni hatari. Epuka nyumba ambaye si yako, epuka mke ambaye si wako, epuka mme ambaye si wako.
Mahala pabaya, epuka.
Rĩngĩ o rĩothe
TD Jakes alikuwa taabani, maana alikuwa mahali pabaya katika ile tamasha ya mashoga. Kwa hivyo shida ya Hawa, unajua nakueleza ukuje nikufunze. Tatizo la Hawa, alikuwa mahala hapafai, alikuwa mahala Mungu amesema usiwe kando ya ile mti, Mungu amesema ni ilani, na pale ndipo alipata majaribu. Kwa hivyo wapendwa, lazima ukuwe mahala ambapo inastahili. Unaenda pale kwa mke wa wenyewe, Bwana anakupata uko juu ya mke wake, anakuua kinyama, na we ni mchungaji, utaambia Mungu nini? Maana wewe hujaepuka shida. Kuna mahala utapata shida. Biblia yatueleza, na ni vizuri sana ujue, mke ni kama kisima, mke wako ni kama kisima cha maji safi. Hivyo ndio Biblia yatambua. Ninasema kwamba kunywa maji ya kisima chako. Kwa hivyo ile kisima ambacho si chako, epuka nacho.
Rĩu nĩmeranĩire
Mke wako ni kisima cha maji safi.
rũciũ
Wacha kwenda kwa maji machafu, wacha kwenda kwa maji itakuletea shida.
kĩhanĩka maugĩte ĩgĩtwarithia na mbere maikaire mũciĩ makiuga
Epuka mke wa wenyewe. Ati we ni kiongozi sasa, unaona unaweza kuchukua wake wa wenyewe, unaanza kulala na wanawake wa wenyewe.
wake kũra kũrĩa nginyagia rĩu
Chunga wanawake wa wenyewe, tosheka na kisima chako.
kuona kũrĩ
Biblia inasema kitabu cha Zaburi, Methali 15,
auga nĩekanyĩte gũthondeka kĩhoto kĩa mwana wake.
Methali 5:15 kwamba pea mke wako upendo ye mwenyewe, ye peke yake, maana hiyo ndio kisiwa chako. Wachana na visiwa vingine, epuka mke wa wenyewe, epuka mme wa wenyewe, na utakuwa salama. Daudi aliendea mke wa wenyewe na akapata majeraha. Unajua, Biblia yatuambia kitabu cha Methali 10 na ukisoma Methali 10 na 119:27, maandiko inatuambia kabla uniadhibu nilikuwa nimekosea. Kimombo inasema before I went astray, before you punish me I went wrong, I went astray, before I was afflicted. Kwa hivyo ile wakati ambapo unapotoka utajeuriwa. Wakati unaenda na mke wa wenyewe utajeuriwa. Unaweza kupatwa pale ukila uroda na uangamie, ama pia magonjwa iko, hata pia sifa yako inaweza kuharibika. Kwa hivyo jiepushe kabisa, epuka mahali ambapo haifai.
Kumana na mĩrũrũngano Teresa gatiba ya bũrũri
Kama we ni kasisi, lazima uende kuombea mama, enda na ndugu ama enda na dada, lakini unajienda peke yako, utakuwa unajitia katika majaribu.
ma matua.
Kitabu cha Methali 6:27 na 28, Biblia yatuuliza, je, nguo zako zinaweza kushika, unaweza kuweka moto kwa kifua chako na ukose nguo zako zikose kuchomeka? Je, unaweza kukanyaga makaa na nyayo zako zikose kuungua? Tukisoma Methali 6:27 na 28, Biblia ina tuanzie 27, 28, alafu tutarejea 26 ndio upate kiini. Je, waweza kuweka moto kifuani na nguo zako zisiungue? Je, waweza kukanyaga makaa ya moto na nyayo zako zisiungue? Hii ni swali Biblia inataka tujijibu. Hawezi kujipeleka mahali kwa majaribu na ukose kuumia. Lazima ukuwe na majeraha. Wachana na mke wa wenyewe, wachana na mme wa wenyewe, ili usiumie, ili usichomeke. Kuna watu wanachomeka magonjwa kama kisonono, kama kaswende inakuchoma
Maabithaa a borithi nĩo mabatiĩ kũingĩrĩra
wakati ambapo haufanyi kilichofaa. 27:6, mtu hupoteza kipande cha mkate cha malaya, lakini kwa mke wa mtu mwingine hupoteza uhai wake wote. Kwa hivyo wakati ambapo unafanya usherati na mke wa wenyewe, ni uhai wako unapoteza.
Kwa hivyo epuka mke wa wenyewe, epuka mme wa wenyewe, maana utapoteza uhai wako, uhai wako ya mbingu na uhai wako ya wakati huu, uhai maisha. Kwa hivyo epuka mke wa wenyewe, lazima sana uepuke. Kitu ambacho pia uepuke, epuka masengenyo. Biblia inasema masengenyo ni tamu, ni tamu sana wakati na tunapenda kuimeza. Epuka masengenyo, maana kutokana na masengenyo italeta ugomvi, kutokana na masengenyo italeta uhasama, kutokana na masengenyo italeta hali ya taharuki baina ya ndugu.
Njambe ngũtũme ũmũthĩ ũcio mũnene wa mũtongoria mwaho wa
Kwa hivyo epuka vile unavyoweza masengenyo, mpendwa. Epuka vitu ambavyo havina faida. Maandiko inasema kuna vitu vimekubalika lakini hazina faida.
atukorwo.
Kuna wale ambao wanavuta sigara. Ukiangalia katika hiyo paketi imeandikwa nini? Inasema inamaliza nguvu ya kiume. Katika hiyo paketi imeandikwa vizuri sana, inaleta saratani. Kwa hivyo wakati unatumia ujue wewe una hekima, maana Biblia inasema mtu ambaye ako na hekima anaona shida na anaikwepa, lakini mpumbavu anaongoja ninampata. Kuna msanii ambaye wa nyimbo za country music anayeitwa Kenny Rogers, marehemu, aliandika akasema kwamba si lazima upigane ndio ukuwe mwanamume, toroka shida uwezavyo. Sometimes you don't have to fight to be a man. Na anamaliza akisema kwamba run away from trouble if you can. Kwa hivyo toroka shida vile unavyoweza. Nataka ukuwe salama. Hii mwaka ndio tumalize, lazima tuongee na vijana, tuwaambie waepuke shida, waepuke tatizo. Epuka shida. We pale unapora mali, unabonda raha, lakini unasahau kuna muhula inafunguliwa. Alafu pale unakuwa na stress, maana ulikuwa unafurahisha wandugu. Epuka shida. Unaenda pale unapiga sherehe, uko kwa anasa usiku na mchana, alafu pale unakosa kulipa kodi. Epuka shida, unaleta aibu, maana hujatoroka shida. Kuna watu wanapatwa na shida nyingi sana. Nilikuwa naona video ya wale ambao wamefanya zile surgery za kubadilisha viungo vyao, wale ambao imefanyika vibaya, wanajua tatizo lakini wanafanya kubadilisha ngozi yao, wanajua vyema kuna saratani ya ngozi, alafu mtu pale anatumia hizo vitu zinamwathiri, anakufa kabla wakati wake, maana hajaepuka na shida.
Ũcio Karũa mũtongoria andĩki a rĩa ambunge
Ni vyema uepuke mpendwa, nataka tuepuke ili tusiumie,
gũkorwo makĩnyitanĩra
tuepuke shida. Na Daudi aliepukaje shida? Kwa kuegemea sheria za Bwana. Wakati ambapo alitambua sheria za Bwana, Mungu alimuongoza. Ukitaka uepuke shida, hauwezi kwa nguvu zako, ila Roho Mtakatifu atakuongoza. Roho Mtakatifu atakupa uwezo ya kuogopa shida. Ukisoma kitabu cha Zaburi 23, Daudi anavyosema kwamba Bwana anaongoza hatua zangu. Kwa hivyo wewe ndio uepuke shida, lazima ujisalimishe kwa Bwana, lazima utembee na Bwana, lazima ukuwe na Mungu. Daudi aliongozwa. Anasema kitabu cha Zaburi 23, Mwenyezi Mungu ni mchungaji wangu, tukianzia 1, sitapungukiwa na kitu. Unipumzisha kwenye malisho mabichi, uniongoza kando ya maji matulivu. Kwa hivyo tunaona Daudi anaongozwa na Bwana katika lishe bora, anaongozwa na Bwana katika maji matulivu, anaongozwa katika majani mabichi. Na kuirudishia nafsi yangu nguvu mpya, uniongoza katika njia sawa kwa hisani yake. Kwa hivyo kuna njia sawa, kuna njia ya Bwana ambayo iko sawa.
Kuna njia ya Bwana itakuelekeza kwa uzima. Kuna njia ya Bwana itakupea chochote unachohitaji. Kuna njia ya Bwana itakufanya usipungukiwe. Wacha fikra nyingi, wacha kujiona uko na mawazo mengi. Siku ya leo jisalimishe kwa Bwana akuongoze mahali salama. Ukiwa ndani ya Yesu atakuongoza kwa maandamano, mahali ambapo ni salama, mahali ambapo utarejea na vitu vyako vyote, utarejea na simu yako, utarejea na maji, utarejea na chochote unachohitaji ambacho ulienda nacho. Utaongozwa na Bwana. Kwa hivyo leo ningependa nikuelekeze kwa Bwana ili akuongoze, aongoze hisia zako, aongoze mawazo yako, aongoze fikra zako, aongoze mienendo yako, aongoze hata hisia za mtu. Unajua watu ufikiria Bwana aongoze hisia za mtu. Ukisoma kitabu cha Mhubiri 9:2, Bwana anaongoza hisia za mtu, hata upendo wake, hata chuki yake. Mungu ndiye anakuongoza, anakuambia huyu si rafiki mzuri, huyu ni rafiki mwema. Ni Mungu anakuongoza wakati ambapo ako ndani yako. Ningependa utembee na Bwana leo, akuepushe na janga, akuepushe na mawi, akuepushe na tatizo, akuepushe na janga, akuepushe na hali ambaye ni ya dhiki. Rudia maneno haya nyuma yangu, na Yesu ataanza safari nawe, atakuongoza. Sema, Bwana Yesu, naja kwako, nimetambua kwamba mimi ni mwenye dhambi. Siku ya leo naungama dhambi zangu na nakutambua kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kuniokoa. Roho Mtakatifu wa Bwana, na kualika maishani mwangu, uniongoze kuanzia leo, unitawale kuanzia leo. Mimi ni kiumbe kipya. Asante Yesu kwa kunipa fursa ya kukua mwana wa Mungu. Kama umerudia maneno haya, nataka ujue kwamba umeokoka. Baba, katika jina la Yesu nasema ni asante kwa ajili ya wote ambao wanafuatilia Bwana somo hii. Wabariki mfalme wa ajabu, wahifadhi Bwana, uwe pamoja nao, usiruhusu hata mmoja apotee. Baba, waongoze kulingana na mapenzi yako, maana wewe ndio unaongoza watu wenye haki, unaongoza hisia zao, unaongoza hatua zao. Baba, waonekanie, wapiganie na wape amani, wape ushindi, na zaidi ya yote wape kila kitu ambacho wanahitaji. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Asanti, asanti, asanti kwa dhati kwa ajili ya muda wako. Sichukuli kwa mzaa. Wale ambao wanatazama nasema ni asanti sana. Kuendelea kuona video hii, viko pale kwa YouTube. Nenda moja kwa moja kwa ile ukurasa ya YouTube, bonyeza ERICK Sublime, ERICK Sublime, ERICK Sublime, utapata pale video vingi vinashughulikia masuala mingi sana, utabarikiwa sana. Ningependa nikuombe kama uko na mchango wote pale katika comment section, achilia mchango wako pale. Kama kuna ile umependezwa, eka pia kile kidole ya kusema iko sawa. Utabarikiwa sana. Subscribe, ambia watu. Na vile vile pia ukisubscribe utaweza kuona video ambayo inaibuka na utakuwa wa kwanza kupata baraka kama ni moto moto kama mahamri. Utabarikiwa sana. Au ukisema mtumishi wa Mungu, nimeguzwa kusimama na hii huduma, niko na hii, kuna kitu ambacho ningependa nisimame nawe, na umekaribishwa sana. Kwa wale ambao wangependa kuleta kupitia njia ya M-Pesa, nambari ya kutuma ni 0725 102 528, 0725 102 528. Vile vile tuko na shule ya theolojia ambaye tunafunza kuhusu theolojia. Tuko na diploma na certificate. Inaenda kwa miezi 9 diploma na miezi 6 certificate. Nitumie barua pepe mountmoracenter@gmail.com, mountmoracenter@gmail.com, na nitakupeperushia maelezo yote ambayo unahitaji. Vile vile pia unaweza kunitumia rafa ama unipigie simu, nambari ikiwa ile ile 0725 102 528. Tuko katika makao mapya mahali ambapo inaitwa Mukuru kwa Njenga, kando ya ile hospitali ambayo inaitwa Our Lady of Nazareth Level 4 Hospital. Hapo kando ndio utapata pale na utabarikiwa sana sana sana. Na kupenda na upendo wa Mungu Baba Mwenyezi. Kwa majina naitwa Erick Onyango. Vile vile pia unaweza kwenda pale YouTube ERICK Sublime, ERICK, utapata video. Juzi kuna ndugu alisimamisha akaniambia niambie tena, kwa hivyo ninapenda nikirudia 0725 102 528. Hiyo ndio namba ya mawasiliano na YouTube ERICK Sublime. Na kupenda na upendo wa Mungu Baba Mwenyezi. Wacha tukutane katika makala mengine wakati Mungu atajidhihirisha. Na kupenda sana sana. Masalam.